Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu, leo hii ningependa kueleza maneno machache sana katika wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama unafahamu kwamba wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni jambo la wajibu kulifanyia kazi. Katika Hijjatul Wadaa, mambo aliyoongea Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mengi sana kwa waja wake. Katika hadithi ambayo ni maarufu, ningependa niongelee kidogo leo hadithi hii ambayo inapatikana katika kitabu cha Tabarani na baadhi ya vitabu vingine vya hadithi. Mtume sallam anasema, ittaqullaha fi nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah wa ahlaltum furujahunna bi kalimati llah. Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, mcheni Mwenyezi Mungu kwa wanawake. Na inapoanza katika aya au katika hadithi neno takwa, usia wa takwa, kama vile ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Taqullaha, taqullah. Inapoanza taqullaha, maana yake kinachokuja ni kitu kizito. Na hapa Mtume salamu ameanza kutuambia kwamba mcheni Mwenyezi Mungu, kwa maana tumtengeneze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi tunapokuwa tunafanya muamala na wanawake, hasa hasa wake zetu. Mtume anasema ittaqullaha fi nisa, enyi waumini nyinyi Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu kwa wanawake. Hakika yenu nyinyi mmewachukua wanawake biamanatillah, kwa amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kuna utaratibu wa mtu kuoa, hauoni kujichukulia tu ukakaa naye, la. Ile utaratibu wa kukabidhiwa mke ni amana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukabidhi amana we mwanamume, amana ambayo imetoka kwa baba imekuja kwako wewe, sasa uweze kuiangalia. Jua mtoto wa watu ulipomtoa alikuwa ana baba yake anampenda sana, ana mama yake anampenda sana, ana kaka zake anawapenda sana, lakini umekabidhiwa wewe umwangalie. Wewe ndio uwe uchukue jukumu la baba yake, uchukue jukumu la mama yake, uchukue jukumu la ndugu zake. Yale mapenzi na furaha aliyokuwa anaipata akiwa nyumbani kwao, sasa aipate akiwa kwako. Mwenyezi Mungu, Mtume sallam anasema hakika mmewachukua wanawake bi amanatillah na mmehalalisha. Angalia kwa lugha nyepesi na ya wazi, unasema Waswahili shakum si matusi, mmehalalisha tupu zao bikalimatillah, kwa neno la Mwenyezi Mungu. Hamjakabidhiwa hivi hivi tu. Ndio maana mtu akichukua mwanamke anasema huyu kachukua kimada, anafanya hivi kwa sababu hajaenda katika utaratibu. Bali nyinyi ambao mmechukua wanawake kwa halali, mmewachukua bikalimatillah. Kwa hiyo ittaqullah fi nisa. Na mwisho kabisa wa uhai wa Mtume sallam katika maneno aliyoongea ni hayo hayo, ittaqullah fi nisa, ittaqullah fi nisa, akawa akirejea kila wakati, waache mcheni Mwenyezi Mungu kwa wanawake. Leo hii wanawake wananyanyasika sana katika majumba, wanawake wanateseka sana katika majumba, wanawake wananyanyasika sana katika majumba kwa sababu watu hawafanyi kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii mwanamke imefikia hatua katika nyumba amekuwa yeye sasa ndio house girl, yeye ndio amekuwa house boy, yeye ndio kila majukumu yote kayabeba yeye, kana kwamba amekuja pale kwa jambo hilo. Kila mtu ana amri kwa mwanamke, mume ana amri kwa mwanamke, baba mkwe ana amri kwa mwanamke, mama mkwe ana amri kwa mwanamke, sijui wifi ana amri kwa mwanamke, sijui nani ana amri, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Ndoa nyingi zinavunjika, na hizi kesi kwa mashehe ziko nyingi sana, kwa sababu yule mwanamke inafikia hatua yanamkaa shingoni yale, anashindwa, anakujua kwamba nimekuja hapa mimi kwa ajili ya jambo fulani, mbona silipati?
Kwa ajili hiyo, kwa ufupi, na darasa letu halitochukua muda mrefu, halichukui muda mrefu ili tuweze kuyazingatia tunayoyasikia. Mtume sallallahu anasema ittaqullah fi nisa, enyi waumini, enyi Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu kwa wanawake zenu, kwa sababu wanawake hao mmewachukua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, ni amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika hakikisha mkeo anapata furaha aliyokuwa anaipata kwao, anapata mahitajio hata kama ni kidogo, lakini yaridhie. Inawezekana uwezo wako wa kimali ni mdogo, lakini uwe na ulimi, uwe na nyama ya ulimi nzuri, kwa maana uwe na maneno mazuri ya kuweza kumridhisha mwanamke aone kwamba iko siku mume wangu atapata inshallah, afarijike kama jinsi ambavyo baba yake anaporejea nyumbani akamwambia, mwanangu leo hali mbaya, mtoto akafuraha akaona kawaida. Na wewe huwe hivyo. Huo ndio usia wangu leo nimekupeni, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwafanyie kazi na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila lenye kheri katika maisha yetu ya ndoa. Tutakuwa tunaendelea kugusia baadhi ya usia mchache sana Mtume sallam katika masuala ya dini, ili tuweze kuwaidhika sisi na tuwaidhishe wengine. Wa ila liqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.